Naongea hivi kwa sababu naongea yamenikuta, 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 yamenikuta mzee mwenzangu, wazee wenzangu, yamenikuta. Sitaki kujua niko naumwa nini, ila saizi alhamdulillah niko sawa. Sitaki kujua nilikuwa naumwa nini, ila alhamdulillah mpaka naongea nasema alhamdulillah niko sawa. Naongea hivi kwa sababu naongea yamenikuta, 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 yamenikuta mzee mwenzangu, wazee wenzangu, yamenikuta. Sitaki kujua niko naumwa nini, ila saizi alhamdulillah niko sawa. Sitaki kujua nilikuwa naumwa nini, ila alhamdulillah mpaka naongea nasema alhamdulillah niko sawa.
Video hii inayomwonyesha QueenDarleen akiwa anazungumza kwamba alikuwa anaumwa na hajajua alikuwa anaumwa kitu gani, lakini anashukuru kwamba anaendelea vizuri na sasa hivi amepona. Imekuwa ikisambaa sana huku mtandaoni, na inasambaa kwa sababu kama unafuatilia maisha yaliyopo kati yake na mumewe, lakini pia mke mwenza ama SABRA ambaye ndiye mke wa kwanza, utakuwa unafahamu pengine kwa nini watu wanaizungumza sana hii video. Sasa utaona namna ambavyo sasa hivi Isiaka anaspend muda mwingi sana na mke wake wa kwanza kwa maana ya SABRA, na wanaposti sana video huku mtandaoni, wanajiachia, ni watu ambao wanaonyesha kiasi gani kuwa wana furaha. Na SABRA mwenyewe ukipita kwenye page yake ya Instagram ni mtu ambaye anaonekana sasa hivi amechangamka sana, na wengi wanatafsiri kama furaha yake hii ambayo anaipata baada ya mumewe kuwa karibu ni kama pengine anatupa madongo kwa QueenDarleen. Utafahamu kipindi kile Queen ameingia kama mke mwenza, yalikuwa maneno pia kwamba SABRA hapendwi kwa sababu hajapata mtoto. So sasa hivi SABRA naye ana mtoto na Queen naye ana mtoto. Watu wengi wanaona kama pengine Isiaka amerudisha mpira kwa kipa, yani mapenzi sasa hivi yameegemea upande mmoja kwa maana ya mke wa kwanza. Sasa wote ambao wameiona hiyo video, asilimia kubwa huko mtandaoni wanadhani pengine QueenDarleen aliugua kutokana labda na stress, unajua tena mwanamke mwenzao anapokuwa anakurusha roho na masuala kama hayo. Asilimia kubwa ya watu ukipitia kwenye comments wamekuwa wanazungumza hiyo video ama wanaizungumzia hiyo video kwamba pengine hiki kitu ambacho anasema QueenDarleen aliumwa na hajui alikuwa anaumwa nini, ilikuwa maybe ni stress, lakini wengine wameingiza imani zingine ambazo kiukweli hatutapenda sana kuzizungumza hapa, au sio?
Yes, hiyo wanasema kutesa kwa zamu, eh?
Yeah.
Kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo Queen na mumewe walikuwa busy sana mtandaoni.
Sana.
Wao ndio muda mrefu utakuta wana post video labda wanakula, wapo kwenye gari, lakini ilikuwa ni ngumu kuona mke mkubwa akiwa yuko na mumewe na kuposti video kama hizo. Kwa hiyo unaona kabisa watu wanasema mapenzi pengine yamerudi kwa mke mkubwa kwa kile ambacho wanakiona sasa mtandaoni, kwa sababu mwanzoni tuliona Isiaka akiwa busy sana na QueenDarleen, lakini muda huu tunaona kabisa Isiaka yuko busy sana mtandaoni, lakini hatujui maisha ya uhalisia yakoje, lakini mtandaoni tunaona kabisa mke mkubwa na Isiaka ndio wapo karibu sana. Kwa hiyo ndio maana utakuta watu wamekuwa wepesi kusema kwamba pengine mapenzi yamerudi sasa kwa mke mkubwa, na wakati kweli kipindi SABRA hana mtoto. Hivi ni SABRA?
Ni SABRA, yes.
Yes, kipindi SABRA hana mtoto ilikuwa ni ngumu sana kuona pengine Isiaka akimpost sana mkewe. Lakini baada ya kuona hii hapa amepata mtoto, tunaona kabisa amekuwa na yuko naye karibu sana, video nyingi wakiwa wote. Kwa hiyo nafikiri sishangai kuona watu wakizungumza kwa yale ambao pengine wameshayaona, kwa sababu mara ya kwanza tulishuhudia maisha ya furaha sana mtandaoni kati ya QueenDarleen na mumewe. Kwa hiyo hii video pia inawapa watu majibu mengi sana au maswali ya kutosha, kwamba kwa sababu mtandaoni ukaribu umekuwa ni Isiaka na mke mkubwa, halafu leo Queen anasema kwamba alikuwa anaugua ugonjwa ambao haujulikani ugonjwa gani, kwa sababu hata pressure haijulikani ni pressure, mzee wangu.
Yeah. Yeah.
Hata pressure haijulikani kwamba huyu ana pressure labda ya kupanda au ya kushuka, lakini nafikiri ameshindwa kuweka wazi, labda kuna mengi hatuyajui sisi, ila tu ameongea labda ile kuonyesha watu kwamba nilikuwa naumwa gonjwa ambalo halijulikani.
Right. Yeah.
Labda ameenda hospitalini lakini inaonekana hana shida yote, ila mwenyewe akikaa anaona naumwa, ila ukienda kwenye vituo vya afya unaambiwa ni mzima. Kwa hiyo ameamua kuweka wazi kwamba alikuwa anaumwa, ila muda huu yupo salama, ni mzima kabisa. So hatujui, lakini kwa ambacho nakiona mtandaoni Kinawapa watu maswali mengi sana.
Alafu kingine ambacho kimezua maswali kwa sababu Isiaka alikuwa anasherehekea birthday yake I mean jana kuamkia leo tuseme, au sio?
Yeah.
Nimeona hizi videos walizoziweka ilikuwa ni kwa ajili ya sherehe ya birthday.
Yeah.
Ila QueenDarleen kama kapiga kimya hivi kwenye hiyo birthday, hajamposti kwenye page yake kama kawaida. Sijui labda pengine aliweka Insta story imeondoka, sifahamu, lakini kwenye post za kawaida hajamposti huyu mume wake. Lakini ukitembelea kwenye page ya SABRA utaona ndo wameweka hizo video sasa wakiwa wanasherehekea, wanakula keki na nini, na Queen yeye anajipostia picha zake tu, yani picha zake ambazo anajisikia mwenyewe, maisha kama yanaendelea, ni kama hakuna kinacho tokea ama kama hakuna kile kingine chochote kile ambacho kinaendelea.
Ah. Eh. Du.
Sasa nilikuwa napita hapa kwa SABRA kabla hujaongea, naona kuna hizi video, kuna moja ya video aliweka kaandika, na hii ni kwa wote tuliolia na kucheka wote kipindi chote cha kulea mimba.
Mm. Mm. Mm.
Akaendelea mimba yangu, ameweka emoji za kucheka alafu emoji fulani kama anakodoa.
Mm.
Alafu hii nyingine ndo ameweka, aliandika happy birthday darling wangu, mkono kwa mkono mpaka peponi, Isiaka mimi na wewe.
Mm. Mm.
Akaweka emoji za kopa, emoji ya kushukuru, amemalizia kwa kuandika inshallah. Na Isiaka akaja kuweka emoji za kopa kopa, au sio?
Maneno mazito hayo.
Lakini kabla hapo pia hizo video zote utaziona hapa, nadhani zingine tayari ushazitazama.
Mm.
Kuna hii video nyingine aliweka akaandika nakupenda ishi humo, tumeumbwa ili tukosee, tumeumbiwa ili tuombe msamaha na tusamehe, ila tusamehe ili tusameheane pia. Akamtagi mmewe alafu akaandika asante kwa keki tamu sana.
Mm.
Unaona? So ni mahaba ambayo yanaendelea kati ya Isiaka na mke wake mkubwa SABRA. Sijui nini kinaendelea kati yake na QueenDarleen, kwa sababu kwa Queen kumeonekana kama ni kimya, yani Queen anaendelea na maisha yake kama haya masuala mengine hayamhusu.
Unajua inakuwa ni ngumu sana kwa mtu kama QueenDarleen ambaye tumeona kwa muda mrefu sana yeye amekuwa hafichi mahusiano yake na mumewe. Yaani maisha yao na mumewe wamekuwa sana wakiyaposti mtandaoni kwa muda mrefu. Labda ingekuwa sio mtu wa kuposti picha au video akiwa na mumewe, tungesema kweli sio mtu wa hivyo. Inakuwa ni ngumu sana kwenye issue muhimu kama hiyo ya birthday, tena mumeo muone unashindwa kuposti.
Yeah.
Ndio maana utakuta watu wanajiuliza kwa nini Queen ameshindwa kumposti mume wake, kwa sababu tulishazoea kuona hivyo akiwa na furaha mtandaoni.
Yeah.
Ni maisha ambayo walishawazoesha mashabiki wao. Kwa hiyo lazima watu waoji kwamba pengine kwa asilimia kubwa kuna tatizo. Na kweli hii ndoa ukifuatilia imekuwa na vitu vingi sana, unajua Tangu imeanza mtandaoni watu wamekuwa wakiona pengine hawa wake wawili hawaelewani. Kwa hiyo kama unakuta zipo zile kwamba pengine hawa wake hawaelewani, leo mume yupo kwa mke mkubwa anasherehekea, alafu mke mdogo amechuna, unapata maswali hapo.
Yeah, hata kuposti hajaposti.
Hajapost, unapata maswali hapo kwamba kuna nini tena? Eh?
Okay? Sasa napitia pia kwenye page ya QueenDarleen. Kuna picha ambazo sitaziweka hapa, amepiga ameweka miguu juu.
Mm.
Yaani kama nimekwambia ni mtu ambaye anaonyesha hajali kinachoendelea.
Yeah.
Mashabiki wengi wamekuja kuuliza kwa nini hajamposti mume wake. Kwa mfano kuna huyu ameandika, anaitwa Mama Samiri, ameandika happy birthday ya mumeo, umesahau tarehe.
Mm.
Watu wengi wakaja kumjibu kwa kucheka hapa. Huyu mwingine anaitwa mke wa Juma Lokole anajiita hivyo. Ameandika mwana hawa mume wako peke yako jana alikuwa anazaliwa. Sasa huyu anasema mume wako peke yako. Kama unakumbuka QueenDarleen, kipindi kile wako wana hiyo furaha sana na Isiaka alikuwa anasema mume wangu peke yangu, mambo kama hayo.
Mm. Mm. Mm.
So hapa huyu shabiki ni kama anamkumbusha, afu kamwekea emoji za kucheka, mume wako peke yako jana alikuwa anazaliwa.
Yeah.
So wanahoji kama mbona amekausha hivi kwenye birthday ya mumewe. Huyu mwingine anaitwa Toti ameandika kwa hiyo birthday ya mumeo jana hujaiona ama unajikausha? Ndio kusema penzi limeingia mtoni, tuambie dada. Huyu mwingine akasema, ameandika kwamba maisha ni mafupi sana kweli, ukipata time enjoy dadangu. Unajua watu wanakushambulia, wanadhani unateseka. Mwache yule amemalizia maneno mazito hapa, anamaanisha kwamba yule mwanamke mwingine, lakini jina ambalo ameliweka hapa sio zuri. Aendelee kuenjoy na mume wake. Wewe umaarufu nao shida nini? Kama vipi nenda zako kwa Nasibu kale good time. Mwingine ameandika sasa mbona hatuoni picha za mumeo na leo kazaliwa jamani? Ama ndio umejikausha tukukumbushe tarehe au? So baadhi ya watu ambao wanapita kwenye hii post ya QueenDarleen kumkumbusha Kwamba mumewe amezaliwa, ila yeye anachokifanya ni kuposti picha zake. Kuna hiyo picha ambayo ameonyesha miguu juu. It's funny, inachekesha kiukweli. Lakini pia video ambayo leo ilikuwa inasambaa huko mtandaoni, of course umeiona hapo mwanzoni akizungumza kwamba ameumwa ugonjwa ambao ulikuwa haujui, au sio? Lakini point ya msingi ni kwamba amepona, yuko salama.
Mume wake peke yake.
Yeah. Anyway, una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments tuandikie, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.